Mimi napongeza sana mapinduzi yaliyofanyika kwenye sekta ya utangazaji. Miaka ya nyuma, wakati namuona Mkwere mara ya kwanza kwenye television, kulikuwa na TV zenye antenna, tena antenna ya nje. TV zinakuwa zinachenga chenga hivi, si ndio? Kwa hiyo kwanza ikianza hivi kwanza unasikia kama mchele hivi, kama mvua hivi. Alafu mtu anatoka nje anazungusha antena. Hapo vipi? Sasa kama ni siku ina radi, ina mvua, ina upepo. Yaani ile sehemu ndio starehe imekolea ya kichekesho pale. Pale nje anatua kunguru. Anatua pale kunguru pale. Akitoa kunguru mnampambana kumfukuza na kuweka antena vizuri, ukija kipindi kimeisha. Lakini leo bwana ni raha starehe. Sasa watoto wa mwaka 2000 haya hawayajui, lazima tuwahadisie kidogo. Kwa sababu wengine wanasema hakuna kitu ambacho serikali imefanya. Nataka tuwaambie kuna wenzenu hapa walikuwa wanaangalia mpira katika dakika 90, wanaangalia kama dakika 20 hivi. Kwa sababu kila baada ya dakika 10, 15 utoke nje ukaweke antena vizuri. Kwa hiyo leo imekuwa ni jambo la baraka sana kwamba tuna matangazo angavu, matangazo mazuri tena kwenye high definition. Mtu unamuona mzima mzima kabisa, mechi unaiona vizuri na hakuna interruption, isipokuwa jana ambapo kwa bahati mbaya kabisa Dodoma Jiji walifungwa na Simba goli 6 kwa bahati mbaya kabisa. Si ndio? Kidogo matangazo yalikatika katika hivi. Lakini otherwise kwa ujumla vipindi vinatangazwa vizuri. Kwa hiyo chukua nafasi hii kuhamasisha. Mosi, twende tukawashe vingamuzi vyetu. Wale ambao hatukuwa navyo, huduma imetusogelea. Hakikisha unawasha kingamuzi chako, wasiliana na mawakala, wasiliana na wataalamu ambao wako hapa, tumia fursa hii vizuri. Lakini ya pili, mimi nakuhamasisha, huu mwaka una mambo mengi sana mazuri. Mambo mengi sana mazuri. Kuanzia mwezi wa 5 hapa kuna matukio mengi mazuri yanakuja. Matukio ya live kama sherehe za Mei Mosi, ligi yetu kuu itakuwa inakwisha, lakini ligi nyingi pia za Ulaya zinafanya nini? Zinakwisha. Lakini ikivuka tu mwezi wa 5 wa 6 hapa bunge la bajeti. Watu tufuatilie serikali inapanga mipango gani na bajeti gani kwa ajili ya mwakani. Huyu daktari bingwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali kwa mwaka unaokuja wanapanga kufanya vitu gani na wabunge wetu wanachangia nini katika vipaumbele vya serikali. Lakini msisahau mbele mbele hapo mwezi wa 8, wa 9, wa 10 kampeni za uchaguzi. Lazima tufuatilie kujua yanayojiri katika nchi yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nataka nihitimishe kwa kutoa rai kwa wenzangu management ya Azam, meneja wa kanda, lakini pia na makao makuu. Ndugu zangu, future ya Tanzania ni Dodoma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema kwa kurudia mara kadhaa, Tanzania ya kesho kwa mtu anayejitambua, anayefahamu akawekeze wapi, anayefahamu biashara kubwa inakuja wapi, na anataka atumie fursa vizuri, ataona kwamba biashara na future Tanzania ipo Dodoma. Kwa hiyo tuna kila sababu kuiunga mkono serikali wakati inaweka miradi mkakati ya makao makuu ya nchi na kufanya ifikike kwa uzuri zaidi kwa njia mbalimbali kama nilivyoongea. Pia mna nafasi kama wadau wa sekta ya habari kuisaidia serikali kutangaza haya yanayokuja na yaliyo mema kwenye makao makuu ya nchi. Wakati nimewapongeza kwa kuleta mchezo kama wa basketball, finali zinafanyika hapa. Oneni pia umuhimu sasa wa kuwa na kipindi kwenye television kinachozungumzia makao makuu ya nchi. Watu waweze kuiona Dodoma ya miaka 5, ya miaka 10 ijayo. Na mimi nataka niwaambie wanaotusikiliza na wanaofuatilia, Dodoma ya miaka 5 ijayo, kiwanja cha milioni 1 sasa hivi utanunua kwa milioni 30. Cha milioni 5 utanunua kwa bilioni. Na ninasema kwa kumaanisha kabisa. Kasi ya ukuaji wa mji ni kubwa sana. Wageni wanaofika wanataka ardhi na kuwekeza ni wakubwa sana. Wakati miaka 5 nyuma ilikuwa mtu akipangiwa Dodoma au kuja Dodoma anakuja kwa kusikitika, na wengine wanakuja na visingizio vya kurudi walikotoka.
Leo watu wanaomba kuhamia Dodoma.
Naitwa Gloria Chua, mimi ni meneja masoko kutoka Azam TV. Kama ambavyo tumesema awali, tumezindua kampeni yetu ya Kiwashe na Azam TV, na hii ni kampeni yetu ya kwanza kwa mwaka huu. Kampeni hii ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wapenzi wa burudani, wapenzi wa michezo kwamba wakiwashe, wawashe kisimbuzi cha Azam TV. Aidha yuko nacho nyumbani kibovu au hana kabisa, huu ndo wakati sasa wa kukiwasha. Tumekuja na ofa mbalimbali. Sasa hivi tuna ofa ya kisimbuzi cha antena ambayo badala ya mteja kununua kwa bei ya zamani tumekitoa bure, lakini yeye analipia tu vifurushi vya miezi miwili ambao ni shilingi 56,000. Lakini pia kwa leo ambao ni siku ya uzinduzi hapa Machinga Complex tupo na wakala wetu Kilimanjaro Square ambaye tumeshirikiana naye na kutoa ofa bab kubwa ili kila mtu awashe kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hiyo leo hapa kisimbuzi cha dishi kitanunuliwa kwa shilingi 95,000 badala ya shilingi 99,000, na kile kisimbuzi cha antena mteja atakinunua kwa shilingi 54,000 tu. Kiwashe na Azam TV, tuna ligi mbalimbali zinaendelea, na hapo nyuma kama mnakumbuka tulikuwa na competition au mashindano ya Azam Liga twenzetu Spain, na sasa hivi ninavyoongea tuna washindi ambao wako kule nchini Hispania wanafurahia experience ya La Liga, na hii yote ni kwa sababu waliamua kukiwasha na Azam TV. Ili usipitwe na mambo kama haya, kwa sababu tunakuja na mashindano mbalimbali, hakikisha umepata kisimbuzi chako kabla ofa hizi ambazo tumezitangaza hazijaisha. Kwa sasa tunasema kiwashe na Azam TV.
Kanda ya Ziwa Mwanza anasema mashikolo mageni. Sio mbaya, lakini tumejaribu na vitu vinaendelea vizuri tu. Lakini mheshimiwa, tunasema asante sana kwa kuweza kutupa maneno mazuri hapa. Umetuheshimisha sana Azam Media Limited. Lakini ningependa tusiondoke hivi hivi watupu. Mheshimiwa, asante sana kwa yote uliyofanya na kuyasema, lakini Azam Media Limited tukiungana na wakala wetu Kilimanjaro Square ambayo iko barabara Mwangaza, leo tunakuzawadia wewe